Walikuwa wanapaparika kwa chini. Niliona wakifanya hivyo. Kila mmoja alianza kupaparika ama kurukaruka. Walienda kulia, wakarukaruka, kisha wakaenda kushoto na mwisho walizifuata zile nazi. Nilibaki kumtazama au nilibaki kutazama tukio moja la ajabu la kushangaza mno ambalo nililiona. Basi ni hili hapa. Nilijiuliza maswali mengi mno. Njiwa wamechinjwa, hawana vichwa, wamewezaje kuona nazi? Au anawaelekeza mwenyewe? Nilijiuliza lakini sikupata jibu. Nikamtazama mganga ambaye aliweka tabasamu, mdomo wake ulitapakaa dawa na kuniambia, kila kitu kinaenda sawa, okota hao njiwa wote wawili. Ndiyo, alijibu, nami nilienda kuokota, lakini nilikuwa natetemeka mno. Baada ya kuokota nilirudi kumkabidhi. Alimchukua njiwa wa kwanza akamtazama vizuri. Sasa taaluma yako unaitumia vipi? Mwanamke gani akisimama kama anatambaa? Demu anatege kweli bro. You are too late brother. Mbona unatuangusha hivyo? Misra aliendelea kuzungumza maneno machafu sana mbele ya kaka yake. Misra, nenda ndani. Nimesema toka hapa. Alifoka Shaibu. Ilikuwa ni tafarani, kila mmoja alikuwa katika upande wake. Wakati mimi nikitaka niondoke katika eneo lile, ndio muda ambao Shaibu alikuwa hataki niondoke. Lakini pia Misra kwake ilikuwa ni furaha. Nakumbuka tulipishana kauli kwa muda kadhaa, ila ilifika hatua Shaibu ilibidi anielewe. Alikubaliana na mimi kwamba ni muda kuondoka, lakini aliniambia atanitafuta, ngoja aongee na familia yake. Ndiyo, alikuwa ni mwema sana Shaibu, kwa sababu alirudi ndani kuzungumza na mama yake kama nusu saa hivi. Kisha alitoka nje ambako aliniambia niingie katika gari. Sikujua alikuwa ananipeleka wapi, ila kituo chetu cha kwanza kilikuwa ni Mbagala rangi tatu, ambapo alinikatia tiketi. Kisha huyo niliondoka kurudi Mtwara, naye alibaki. Nilifikiria katika ile nyumba ilikuwa ni kama nimekaa mwaka hivi. Sikutaka hata kukaa siku mbili kama mbali. Nafsi yangu ikashiba kila kauli ambayo ilitoka ndani yangu. Nilijiruhusu mimi mwenyewe niwe kama mimi na kukubaliana na uhalisia. Ndiyo, ni mtazamo wao tu kuhusu mimi. Kwani lini nimeishi na watu halafu wakajua kwamba mimi najiuza au yule mama ni mchawi nini? Halafu kwa nini nawaza bwana? Ngoja niachane nayo. Niliendelea kujiambia. Mawazo yangu haya yaliranda huku nikiwa katika gari kuelekea mkoani Mtwara. Mawazo yangu yaliranda huku nikiwa katika gari kuelekea mkoani Mtwara. Safari siku hii ilikuwa ndefu, lakini baraka za Mungu zilikuwa katika mikono yangu. Nilifanikiwa kufika Mtwara saa 4 usiku. Nilielekea hadi nyumbani kwangu ambako nilikuta nyumba ikiwa imetulia mno. Nikabonyeza kitufe, yani switch, na kusubiri mlango uje kufunguliwe.